Msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally leo amelazimika kuomba samani, amelazimika kuomba msamaha kwa TRA na hii ni baada tu ya kauli yake ambayo alikuwa ameitoa kuonekana kama kuzua gumzo na kuinua taharuki fulani. Basi hali ilikuwaje? Ngoja nikwambie. Kwanza msamaha huu pia ameuomba kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram akiandika kwamba kwenye mahojiano yangu hii leo nikitoka Dodoma kurudi Dar es Salaam nilinukuliwa nikisema misimu iliyopita hatukufanya vizuri kwa sababu baadhi ya wachezaji walikuwa wameridhika na mafanikio, hawapambani, yani wanacheza kama wafanyakazi wa TRA. Mfano wa TRA umeeleweka vibaya kiasi cha kuzua taharuki, na kwa mantiki hiyo sina budi kuomba radhi kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania na wote waliokwazika na sentensi hiyo. Ahmed Ally hiki ndicho ambacho amekizungumza na kusema baada tu ya kauli yake ile watu kuinukuu vibaya. Unajua bwana alikuwa akizungumza akifanya mahojiano. Sasa kwa mujibu alichokiandika hapo, amezungumza hapo kwamba wachezaji msimu uliopita walikuwa wanacheza baada tu wanacheza kama wao wamekuwa wamekwisha ridhika na mafanikio. Kisha akatoa mfano kusema kwamba hawapambani, yani wanacheza kama wafanyakazi wa TRA. Sasa kauli hiyo ilionekana kuibua gumzo kwa sababu ametaja Mamlaka ya Mapato Tanzania, na unajua mtu anapokutolea mfano mbaya, we mwenyewe lazima pia unaweza ukalichukulia jambo hilo baya. Hivyo ungwana ni vitendo. Ahmed Ally ameamua kukaa chini na kuomba msamaha kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini pia kwa wale wote ambao wamekwazika na kauli hiyo. Tuambie wewe una maoni gani kwenye hili?